Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wiki ya unyonyeshaji watoto ikiendelea, wakazi kutoka Morogoro nchini Tanzania wazungumza. Nchini Sudani Kusini, Umoja wa Mataifa na harakati za usafirishaji wa bidhaa ili kunusuru raia. Mizigo sasa hivi yasafirishwa kupitia mto Nile. Na leo basi ni Ijumaa, ni neno la wiki. Mchambuzi wetu Ken Walibora anachambua sentensi baba alimpiga binti yake kwa kuwa alilewa. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo tarehe 2 ya mwezi Agosti mwaka 2019 kutoka hapa NewYork, Marekani. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Kila mwaka Agosti mosi ni mwanzo wa wiki ya unyonyeshaji duniani, ikiwa na lengo la kutoa elimu na kuhimiza jamii kuhusu umuhimu wa mtoto kupata maziwa ya mama yake kwa miezi 6 ya mwanzo ya maisha yake tangu anapokuwa amezaliwa. Kwa kuzingatia hilo basi, mashirika mbalimbali yamechukua jukumu hilo la kuelimisha jamii kuhusu lishe bora hususan kwa watoto wachanga. Moja ya mashirika hayo ni Save the Children nchini Tanzania, ambalo limetembelea kijiji cha Lubeho, wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro kwa ajili ya maonyesho kuhusu namna ya kuandaa chakula cha mtoto. Akizungumza na John Kabambala wa redio wa shirika Tanzania Kids FM, afisa mtendaji kata wa ya Lubeho Rashid Fungafunga, ambaye amesema suala la lishe bado ni changamoto kwa kuwa.
Kimsingi swala la lishe bado ni changamoto. Changamoto swala la lishe ni sehemu mbalimbali kama tunavyoona, hata kwangu hapa yaona kwa namna moja ama nyingine, watu katika swala zima ni changamoto kwenye elimu, labda namna gani wataandaa vyakula bora vinavyotakiwa kwa ajili ya watoto, ni vitu gani vinatakiwa vya msingi kuwekwa kwenye vile vyakula ili kuhakikisha wanapata vyakula sawia vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunawaona vijana wanakuwa na nini, lakini ukiangalia wanasema labda yawezekana afya zao haziimariki sawa kulingana na vyakula wanavyopata si sawa. Na ukizingatia ni wiki ya unyonyeshaji, nashukuru hasa hasa tangu imekuwa kilele kinafanyikia hapa kwangu. Kwa hiyo naona kwamba ni faraja na imani watu watapata elimu ambayo kiukweli itatufanya tusogee hapa tulipo, tusogee mbele zaidi.
Na je, akina mama wanazungumziaje swala zima la lishe kwa watoto? Haya ni baadhi ya maoni yao.
Naitwa Shukuru Mlao, Ashukuru Meshaki Mnunge,
Aha, ni mwanakijiji wa kijiji hiki.
kijiji cha Lubeho, kitongoji cha Kichangani, kata ya Gairo.
Nimeona una mapacha wawili hapa. Aha, wana umri gani mpaka sasa?
Ana miaka 2 na miezi 6.
Ah. Leo hapa umekuja kuhudhuria ikiwa kama ni siku ya unyonyeshaji duniani, wiki ya unyonyeshaji duniani. Kwa hiyo unajifunza nini hasa kwenye maadhimisho hayo?
Najifunza jinsi ya kumlea mtoto, jinsi kwa ukuaji akue vizuri.
Na awali ulikuwa unamleaje? Labda ulikuwa unampa chakula gani?
Nilikuwa tu nampa kama asubuhi nikiamka uji, alafu ikifika muda wa kula nampikia chakula chake anakula, kama na maziwa nampa ananyonya.
Na leo hapa unatarajia kujifunza kitu gani hasa?
Tarajia kujifunza tu mengi jinsi ya kumlea mwanangu akuwe na mazingira na afya ili akue vizuri.
Unawashauri nini rafiki, ndugu na wengine pia?
Na shauri nao wawe wanawalea watoto vizuri na kuwatunza katika mazingira mazuri ili wakue kiafya.
Ushiriki wa jamii katika nafasi mbalimbali ni muhimu ili kukabiliana na changamoto ya usafirishaji haramu wa binadamu, umesema Umoja wa Mataifa. Na ni kwa mantiki hiyo basi, wadau mbalimbali yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali wameamua kujihusisha kwa njia moja au nyingine kupambana na uhalifu huo, kama anavyofafanua Winnie Mutevu kutoka shirika la Awareness Against Human Trafficking jijini Nairobi nchini Kenya.
Tunahusika na haki za binadamu na tunaangalia sana sana mambo ya biashara ya magendo ya usafirishaji wa binadamu, which is what we know as human trafficking. Na hiyo kazi tunafanya Ndani ya Kenya tunasaidia Wakenya wote ambao wanatumika vibaya ndani ya Kenya na nje ya Kenya kwa hii biashara, na pia mtu yote yule mwingine anatumika vibaya ndani ya Kenya tunaweza msaidia. Kwa hivyo kwanza tunaelimisha watu waweze kujua nini hii biashara, tunasaidia waathirika, tunafanya utafiti, tunafanya kazi na serikali pia kuweza kupeleka wale ambao wanafanya uhalifu kuweza kupeleka kotini, na pia tunashirikiana mashirika tofauti ndani ya Kenya, in the region na pia dunia nzima kuweza kufanyia kufikia watu wengi zaidi.
Bi Mutevu anasema moja changamoto kubwa ni suala hilo kutopewa uzito unaostahili, lakini pia kuna changamoto nyingine.
Ukiangalia mengi ambayo yameangaliwa ndani ya televisheni kwa radio stations ni wale wa Kenya ambao wameenda nchi za ughaibuni. Na sana sana tunaonyesha wanawake wameenda kufanya kazi kwa nyumba za watu, wanatumika vibaya kingono, kufanyishwa kazi za lazima na mambo kama hayo. Lakini pia ukiangalia kuna watoto wengi ambao wanatumika vibaya kwa nyumba za watu kama wafanyikazi wa nyumba, kwa mashamba za watu, kuteka samaki, mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata yako mengi yafanyika, lakini watu wengi hawaelewi sana sana ikifanyika ndani ya Kenya kama bado ni biashara sawa na hiyo ambayo inafanyika ikifanyika nchi za nje. Lakini unapata pia wanaume pia inawaathiri zaidi, lakini wakijitokeza wanachekelewa. Inakuwa ukienda kuripoti kutoka police station, wanakuangalia, wanakusikiza na wanakuchekelea, hawakusikizi, kwa hivyo hausaidiki. Na wengi wao tunapata wengi wao wanajiua, wengi wao wanaanza kutumia madawa za kulevya, manake hakuna mtu ambaye anawaamini. Wenye walikuwa wamepata familia wakirudi washaondoka, hawaamini kenye iliwafanyikia. Kwa hivyo unapata sana sana tunaamini wanawake kuliko wanaume. Kwa hivyo unapata tutaanza kuona visa vingi vya wanawake kuliko vya wanaume, manake ndio wanaaminika kuliko wanaume.
Na wanapobaini waliotekeleza uhalifu huo, hatua ni zipi zinachukuliwa?
Italingana tumempata wakati upi, manake kuna wengine tunapigiwa ripoti wakiwa bado wako mahali ambapo wanatumika vibaya, iwe ni ndani ya Kenya ama nje ya Kenya. Wale wako ndani ya Kenya tunafanya kazi na ma CIDs, wanakuwa rescued, kisha tunawachukua. Kama ni watoto tuko nao shelter ambayo inaweza kuchukua wasichana kutoka umri wa miaka 6 hadi miaka 18. Tunakaa nao hapo tukichunguza tujue kwao ni wapi, tunapatia counseling services. Wengine wanaweza rudi shuleni, inalingana na kesi ni lipi. Na wengine kama watu wazima, kama ni nchi za nje tunawasaidia kwanza kufika kwa ubalozi wetu. From there wanaweza rudisha hadi Kenya. Wakifika Kenya sasa inalingana na kama wanahitaji usaidizi wetu tunawasaidia. Wakikataa usaidizi pia tunawacha, lakini kwa kawaida ni wanapitia through counseling services, medical checkups, tunao lawyers, advocates ambao wanaweza wasaidia kama wanayo evidence kutoka kesi zao kotini. Kuna wale ambao wameajiri na wana chochote kile, hata wajui, wengine hata wanapoteza ufahamu, maanake ile trauma ambayo walipitia inakuwa wengine wao inabidi ukae nao kwa muda muweze kujua kwao ni wapi. Kuna wengine wamekuja kama wameaga. Kwa hivyo yalingana na kesi, kila kesi tunaichukulia vitofauti, tunaweza kuwasaidia kwa njia tofauti pia. Kama ni watu ambao si wa Kenya, kushirikiana pia na ubalozi wa nchi zao tukiwa Kenya, waweza kurudishwa kwa nchi zao.
Punde basi ni neno la wiki, ambapo leo tutaungana na mchambuzi wetu Ken Walibora kutoka Chakita nchini Kenya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, na pia basi tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata habari zaidi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu. Kwa muda mrefu usafirishaji wa mahitaji mbalimbali kwenye operesheni za mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS, ambao unatumia aina mbalimbali za usafiri ukiwemo wa angani, barabara na majini kufikisha huduma, umekumbwa na mkwamo, lakini sasa kupitia bandari ya Mangala umekuwa rahisi kufikisha misaada inayohitajika kwa maelfu ya watu. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Katika bandari ya Mangala, Sudani Kusini, maandalizi ya safari kupitia mto Naili yanafanyika na UNMISS Na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa wamejaza shehena ya msaada kupeleka sehemu mbalimbali inakohitajika. Kwa miaka 15 nahodha Yori Oraji amekuwa akiendesha boti zinazobeba vifaa mbalimbali, lakini tangu kuzuka kwa vita Sudani Kusini amekuwa akisafirisha misaada kama vile mafuta na chakula kwa ajili ya operesheni za UNMISS na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa likiwemo la mpango wa chakula WFP.
ونحن طبعا شغالين في مجال بتاع البحر نساعد المواطنين، حتى ذات عندنا بافورات بنقولوا حاجات بتاع WFP، يعني كل المساعدات للناس.
Kwetu sisi tunafanya kazi kwenye mto huu ili kuhudumia watu. Pia tunabeba vifaa vya WFP kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kama tusipofanya kazi hii, itakuwa shida kubwa kwa kaka zetu walio upande wa pili.
إذا كان نحن ما اشتغلنا زي ده يكون في صعوبية لشنو لأخواننا القاعدين قدام.
Kama unavyoona, kila kitu kinasafirishwa kutoka hapa, kama vile mafuta ya kupelekwa Malakal.
طبعا هسه حاجات ده بشيله من هنا زي ما هو بشيل من الجزة، الجزة بيمشي ملكال، هو بيتقسم في ولاية بتاع العمل.
Kila kazi ina umuhimu wake.
يعني إذا كان نحن وقفنا بيكون صعب.
Ya kwetu ni kubeba mafuta.
ومهمتنا يا ده في البحر، نحن نشتغل شغل ده كده ده اللي فيه.
Vita viliposhika kasi Sudani Kusini vilifanya kuwa vigumu kusafirisha vitu kupitia bandari hii, lakini sasa baada ya makubaliano ya amani ya Septemba 2018 hali imekuwa shwari kwa safari za boti, kama alivyoshuhudia kamanda wa vikosi vya UNMISS Luteni Jenerali Shaileshi Tinaikar.
It's a very economical and the fastest way that we can manage, considering the
Ni njia nafuu na ya haraka ambayo tunaimudu, ukizingatia changamoto za barabara na hali ya hewa Sudani Kusini.
South Sudan. So we have a barge that goes once a month, takes about
Hivyo tuna boti ambayo inakwenda mara moja kwa mwezi na kubeba tani 2000 hadi 2500 katika kila safari, na zinajumuisha mgao wa chakula na pia mafuta.
2,000, 2,500 metric tons on each and every ration as well as fuel.
Inachukua siku 10 hadi 12 kufika na siku zingine 15 kurejea.
Takes about 10 to 12 days to reach and another 15 days to reach back.
Ni operesheni muhimu sana kwa jeshi letu, hivyo nimekuja na timu yangu kushuhudia na kujionea operesheni hii ngumu inayofanyika na kuwasaidia kwa njia yoyote tuwezayo.
A very important logistical operation for the forces. So I came here with my team to have a good look, see how this, and to assist them in whatever way we can.
Kwa UNMISS, operesheni hizi zimeleta nuru sio tu kwa maelfu ya watu wanaohitaji msaada, bali pia kurahisisha kazi za wanaotoa misaada hiyo.
Na sasa basi ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya CHAKITA, anaelezea sentensi baba alimpiga binti yake kwa kuwa alilewa.
Usipojua muktadha mzima wa kauli hiyo, utakuwa huwezi kuamua nani kalewa, au binti au baba. Kuna baadhi ya sentensi hazieleweki hata tunapoweka uakifishaji, ila zinapotumika katika muktadha, yaani muktadha kwa maana ya maneno yanayotangulia na kufuatia, yaani ya maneno yanayozunguka matumizi hayo yanasaidia kuelewesha nini hasa kinachohusika hapa. Ama baba alikuwa kalewa ndio maana kampiga yule binti, au kampiga binti kwa sababu binti yule kanywa pombe kalewa. Kwa hiyo kwa maoni yangu hilo linategemea muktadha zaidi, kwa maoni yangu, na nafikiri watu watakuwa na maoni yao mbalimbali, lakini kwangu mimi nadhani kwamba hiyo sentensi inategemea muktadha.
Naam, basi kwa uchambuzi huo mahususi wa sentensi hiyo kutoka kwake Ken Walibora, ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena basi wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe basi kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.